Jumamosi kuna big surprise pale, hatuisemi hiyo, itakuwa surprise ya funga mwaka, haijawahi kufanyika na tukifanya haitawahi mtu mwingine kuiga, na ukiiga utaonekana chale tu, utaonekana kama Charlie Chaplin. Kwa hiyo Jumamosi tutakuwa na surprise ambayo haijawahi kufanyika, na mwingine akijaribu kufanya ataonekana nani? Chale. Tumejipanga kuwapa burudani wana Simba, tumejipanga kuwapa uhondo wana Simba, lakini tumejipanga vile vile hata wale ambao hawatakuwepo, labda wako mikoani, wana udhuru, wana jambo lolote, basi wakikaa kuangalia Azam TV wapate burudani. Watu sasa, mbona nyinyi mnachelewa kufanya mapromo? Promo ya mpira inahitaji miaka 3. Nyinyi mshasikia Simba afanya promo miaka 3 kabla? Hatufanyi, sisi tunajua nini tunachokifanya. Very professional, tunajua, tuna experience, tuna exposure. Maana unaweza kuwa na experience afu una exposure. Sisi tuna vyote viwili. Yaani haya mambo ni mambo yetu. Yaani idara yetu imekamilika kwenye mambo haya. Our expectations ni watu 100,000 kuhudhuria, 60 kule, 40 huku. Alafu naweza kawa na 10, wengine wanazunguka zunguka wanafanya dhikri pale nje. Ndio, na wana Simba wanatuamini, watajaza viwanja vyote viwili. Tunakwenda kuweka rekodi ya Afrika, hakuna klabu iliyofanya hivyo kwenye mchezo mmoja kujaza viwanja viwili, na tunao uwezo huo, tusha prove hivyo mara kadhaa. Hili hawawezi hata kuiga, maana mengine unaweza ukaiga hili, hata kuiga hawezi. Mimi nawapa milioni 100 kama kuna club nyingine inaweza kujaza viwanja viwili zaidi ya Simba Sports Club. 100 natoa mfukoni, nao mimi hela ya kutosha kuwapa 100 natoa. Udadeki. Cheza nini? Wewe ndio ukajaza viwanja viwili. Unahitaji msuli, unahitaji ushawishi, unahitaji power, unahitaji uwe na kikosi, unahitaji uwe na uwezo wa kusema, kuambia watu why tunataka viwanja viwili vijae. Na tutafanya, hakuna mtu hata mmoja mwenye mashaka kwamba hilo jambo litatimia. Wana Simba, twendeni tukaprove nchi hii na tukawaprove Afrika sisi ndio club kubwa, tukajaze viwanja viwili pale. Tumewekea viingilio very friendly na tumewekea burudani ya kutosha. Diamond Platnumz. Wewe unajua show ya Diamond analipwa bei gani? Nadhani sisi tunatania kwenye shughuli ya entertainment. Hatufanyi makosa. Mwakani unaweza ukasikia pale mpaka nani akaja pale. Acha nisije nikasema maneno mengi hapa. Maana na raha leo. Wengine wanasema oh bwana, juzi umetuma sijui clip. Ile clip ilikuwa ina uhusiano. Afya yangu mnaona niko imara. Baada ya jana madaktari kunipima, naendelea tena, nipo mpaka mwaka 2000 sijui na ngapi. Kwa hiyo ile clip, futa habari ya clip. Madaktari jana wamesema uko fiti jana, ndio maana nina raha. Wamenipima, wamesema vifua, mapafu yote yako sawa, moyo. Kwa hiyo naendelea. Habari zenu za kusema ile clip, nipo, siondoke. Kama mnaniombea niondoke, nipo. Sawa? Namuita hapa project manager, nataka kuzungumzia swala la Platnumz. Alitolee kidogo maelezo lakini ana jambo la Equity Bank, alafu baadaye tutawapa watu wa hesabu na watu wa mambo ya tickets watueleze, kwa sababu hii ticket ilikuwa vile sasa. Guys, mnazoeaga kukopi. Hawa da internet, nani? Da internet, da Internet Center, hawa ni hatari. Share tiketi wewe utaigaje? Waambieni wale wanaozoea makaratasi hiyo wanaweza kufyatua. Wataielezea wenyewe ubora wake.